Leo. Na mimi nilikuwa ninaambianga watu hawasikii. Nikiongea hii maneno watu wananipiga huku kwa uwanja ati oh, mimi ni mkabila sijui nini. Mimi nilisema mumemuona Edwin Sifuna akiwa kwa matanga ya James Gakuya. Na mumeona mtoto wetu Rigathi Gachagua alikuwa hapo. Wacha niwaambie, hii kura ya 2027 wenye wataamua ni jamii ya Western na jamii ya Mount Kenya. Hata ugavana wa hapa wenye tutaamua ni jamii ya Waluhya, jamii ya Wakikuyu. Sasa nimeona mtu mwingine hakuwahi shule, mtu akili ndogo, mtu hata hajui kuongea Kizungu, anaitwa Farouk Kibet. Eti anaambia Edwin Sifuna ati oh, 2032 uongozi itaenda sijui Western. My friend, we have leaders who are capable to be president 2027, not 2032. And I want to tell Farouk Kibet, wewe huwezi kutukuja kutuambia vile sisi tutaenda kama community. Tuko na viongozi wako na akili kuliko ya akili yako. Sasa Farouk Kibet, wewe unaweza simama na Edwin Sifuna ukaongea na yeye nini? Unaweza simama na George Natembeya ukaongea na yeye nini? Unaweza simama na Caleb Amisi ukaongea na yeye nini? Unaweza simama na Osotsi ukaongea na yeye nini? Wewe wacha nikwambie, wewe mtu ambaye haukuenda shule, Farouk Kibet, nataka kukuambia, wacha kukuja kutuambia vile sisi Waluhya tunafaa kuenda. Sisi Waluhya tuko na viongozi wanatosha kutupea direction. Sasa anakuja kutuambia ati oh, Edwin Sifuna ameenda kwa watu wa kabila. Wewe kwanza unafuata William Ruto. William Ruto ni Mluhya. William Ruto si Mkalenjin mwenzako. Si uende ufuate kabila ingine tujue wewe sio mkabila. Mkabila wa kwanza ni Farouk Kibet. Huyu Farouk Kibet kila wakati anawekanga mchezo ya kukimbia kwao kwa nyumba kwa Wakalenjin. Mbona wapelekangi Nyanza? Mbona wapelekangi Western? Farouk, acha tukwambie my friend, wewe uko na akili ndogo sana na utawezana na sisi. Sisi tumeamua kama jamii ya Magharibi kuwa ya kwamba Osotsi ambaye ni deputy party leader wa ODM, Caleb Amisi ambaye ni MP kule Trans Nzoia, Edwin Sifuna ambaye ni secretary general, George Natembeya ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, hawa watu watakuja pamoja na sisi kama jamii ya Magharibi. Mtu asituambie mtu ambaye tunafaa kufanya kazi na yeye na mtu ambaye hatufai. Sisi jamii ya Magharibi tutafanya kazi na Rigathi Gachagua, tutafanya kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Hatujaitisha usaidizi kutoka kwa Farouk. So wewe Farouk, acha nikwambie, kama uko na advice yako ni ndogo sana, peleka hii advice yako kwa William Ruto, usituletee sisi. Sisi tuko na watu wamesoma kuliko wewe. Hata mimi mwenyewe mkiniangalia nakaa class ya Farouk. Mimi nimesoma, niko na degree. Farouk Kibet anatoa wapi? Ni vile kazi sina, degree nalaliaga kwa nyumba. Sasa kukuja unaweza nilinganisha na Farouk surely? Pele huyu Farouk mwambie akili yake inafanana na akili ya Gaucho. Hiyo ndio class ya Farouk. Yeye asikuje kutuambia ati oh 2032. 2032 kwani sisi tumekosa viongozi wa 2027? Hata Caleb Amisi anaweza kuwa rais. Caleb Amisi. George Natembeya anaweza kuwa rais. Edwin Sifuna anaweza kuwa rais. Sisi tuko na viongozi wa kutosha. Na wote ni vijana, hakuna wazee. Wewe Farouk Kibet, peleka huko Uasin Gishu hiyo upuzi uko naye. Nyinyi mumeona Edwin Sifuna, Rigathi Gachagua, James Gakuya wamekuwa Mount Kenya wakilia matanga ya James Gakuya. Mimi niliambia watu kuwa Waluhya safari ambao wamekuwa wakitembea Kwa muda mrefu na tufaidiki kama jamii ya magharibi. Imekuwa safari ya Nyanza. Hiyo safari imekuwa ya Nyanza. Safari hii hatujapata matunda, na ni shetani alituambia twende hiyo safari ambaye haina mazao. Sasa saa hii Mungu ametusaidia, ametufungua macho, tunaona safari imeanza vile Wamalwa alikuwa. Wamalwa alishikana na Mwai Kibaki, tukaona matunda kule magharibi. Sasa saa hii nimeona Edwin Sifuna ameanza kuongea ile wimbo nasemanga, ile wimbo ya Waluya na Wakikuyu pamoja. Na hiyo ndio mzuri mtoto wetu. Sasa umeanza kukuja njia mzuri ya Waluya na Wakikuyu. Unajua sisi Wakikuyu na Waluya hatunanga shida. Sisi tunaweza fanya kazi pamoja. Na sisi wote ni Bantu. Maneno ya njia mtu alituambia twende hii njia ya Nairobi, alitukosea sana. Saa hii tungekuwa na airport, international airport kule Western. Mumias ingekufa, Nzoia ingeuzwa, Kitinda ingeuzwa. Lakini safari ya Nyanza ndio hii safari vitu zetu zilikwama. Edwin Sifuna mtoto wetu, George Natembeya, Caleb Amisi, Osotsi, na waomba safari hii yenye mumeanza kuleta Wakikuyu na Waluya pamoja, msiangalie nyuma. 2027 we are going to produce president. Iwapo George Natembeya atasupport Edwin Sifuna, we have no problem. Iwapo ni Caleb Amisi, we have no problem. As long as we are on the table. Mimi niliambia Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, nimeona Farouk anaongea vibaya. Farouk wanaogopa Uhuru kwa nini? Wakati huyu Rais William Ruto, huyu Rais Uhuru Kenyatta alichukua William Ruto kuwa deputy, mbona hamkukataa? Mbona hamkukataa? William Ruto amekula pesa ya Uhuru Kenyatta, pesa mingi sana, more than 10 billion alilipwa. Mbona hamkukataa? Ati saa hii sisi Waluya tukifanya kazi na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua, ati mnasema Waluya wamepotea. Wewe, hiyo ukumbavu muachane nayo. Sisi tutafanya kazi na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Kama hutaki enda ujinyonge. Farouk, wewe huwezi kutupea advice sisi kama jamii ya Western. Wewe huwezi simama ukanipea mimi advice. Mimi niko na elimu ya kukuliko wewe. So wachana na viongozi wetu, wachana nao. Tumesema tunakuja pamoja. Rais wa Jamhuri ya Kenya 2027 atakuwa Muluya. So mtu asikuja kutupanga. Na hapa Nairobi tulisema gavana wa Nairobi ni James Gakuya. For the first time Mkikuyu atakuwa gavana hapa. Nimeona wameanza kupiga ati wao Waluya lazima watembee na watu wengine. Sisi Waluya tumesaidia watu ya kutosha. James Gakuya atachukua deputy kama Mluya. Yes. For the first time tunataka Nairobi ikuwe Nairobi. Nairobi imekuwa swamp. Nairobi imekuwa mvua ikinyesha mtu anaogelea anaanza kuvua samaki. Sisi tunataka gavana ambaye ni mchapakazi, na gavana huyo atakuwa James Gakuya. Sisi Waluya kura yetu ya James Gakuya, Wakikuyu James Gakuya, Wakamba James Gakuya, Wakisii James Gakuya, na hii game tutamaliza. Hao wengine wapigie huyo position mwingine, sijui ati anajiitanga nani, ati babu. Huyu babu nilimwambia, unajua huyu babu asikiangi. Mimi nakwambia wazi, babu asikiangi. Babu, kama unataka kujiua siasa, kuja hii ugava. Kwanza babu hauna pesa. Ya pili hauna watu wa kukupigia kura. Sasa utakuwa gavana wapi? Babu, rudi MP. Mimi ukirudi MP nitakupea kura yangu. Sasa hakuna haja nikudanganye. MP babu, mimi niko na kura mbili yako ya MP, bibi yangu na mimi MP. Ugavana hauna. Mimi nitakusafirisha nyumbani kama gari ya miraa kama unataka ugavana. Utakimbia.
Gavana hapa ni mmoja, James Gakuya. Hey. For the first time Mkikuyu atakuwa governor through James Gakuya. Kama utaki, potea Nairobi. Na kuna watu wengine tutaleta tipa, tuwaweke tuende tuwamwage. Hatutakubali mtu kuchezea James Gakuya. James Gakuya ndio governor. Nani mwingine anabishana na James? Sakaja. Sakaja hana kura, yeye ni Msabaoti. Kumawa Sabaoti wako wangapi Nairobi? Hakuna. Aende huko Uasin Gishu ama aende Bungoma huko, atapatana na Masalandi Defense Forces wamupigie kura. Hapa governor ni James Gakuya. Kama hutaki potea. Asante.
Sawa, nishikieko.